Ndani ya studio zetu tutakuwa naye Mr. Robert Kibaara ambaye ndo Housing Finance Group Chief Executive Officer. Karibu sana Mr. Robert ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Uko salama?
Ametuhakikishia tukimaliza kila mtu nyumba, nyumba, nyumba. Zuli nyumba. Wewe Zuli unapatiwa 2 bedroom. Wewe una watu uko nini? Mimi napatiwa 4 bedroom. Mama Kavilinge jipange, anza kuhama mama. Niko na nyumba nikimaliza hapa.
Unajua Chris, unaifanya inakuwa very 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 simple and very easy.
It is possible. That's the thing. Mambo ya nyumba tumeweka imekuwa mambo kubwa, but it is possible.
It is possible.
Watu wanamiliki nyumba bwana.
Okay.
Kwa hivyo leo nyumba, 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 nyumba tu hapa.
Ah, sawa, so CEO,
Karibu bwana CEO.
Asante, asante sana.
karibu sana Mr.
Asante.
Robert Kibaara ambaye ndo Housing Finance Group CEO ama ukipenda ni HF Group CEO.
Asante. Group.
Karibu sana Mr. Robert ndani ya studio zetu. Labda utaanza tu hapo.
Na usituangushe, nimekupamba. Usiniangushe. Twende nalo.
Four bedroom.
Kwani nyumba ni peremende unapewa tu?
It's possible.
You need to part away with some money.
Bas mimi
It is possible.
It is possible.
niko na 10%, wewe nisaidie na hiyo 90%.
The good thing is amesema it is possible.
Yes.
Possible.
So karibu sana bwana CEO, and of course first things first, utatueleza tu what you do kama HF Group.
Asante.
Yes, ama Housing Finance Group.
Okay. Asante sana na nashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Karibu.
Mimi naitwa Robert Kibaara, ndiye CEO ama meneja mkurugenzi wa kampuni ya HF Group. Kampuni yetu iko na kampuni tatu. Ni group ambayo iko na kampuni tatu. Kampuni ya kwanza inaitwa HFC. Ni benki ya ilianza kama benki ya rehani, ile ambayo tunaita mortgage bank. Lakini kwa sasa tuko tumeipamba sasa imekuwa banki kamilifu ama full service bank. Tuko na kitengo pia cha HFDI ambayo ni mambo ya ujenzi, ni kampuni ya mambo ya ujenzi. Na pia tuko na kampuni ya bima ambayo inaitwa HFBI. Hizo kampuni tatu zote ndizo zinaitwa HF Group. Yeah, kampuni yetu ilianza mwaka wa 1965. Banki ikiwa madhumuni yake sana ni kusaidia Wakenya ama kuwezesha Wakenya kupata nyumba kwa malipo ya polepole. Kampuni ya ujenzi nayo ilibuniwa ndivyo iwezeshe Wakenya ijenge manyumba. Na tumeweza kujenga nyumba takriban 60,000.
Wow.
No, 18,000.
18,000 houses.
18,000 houses.
That is in a period of how long?
From the time from inception.
Oh, kutoka inception mpaka now.
Kutoka inception, 18,000 houses, yes.
18,000, 18,000 hizo ni units za different bedrooms ama okay.
Different bedrooms kila mahali hapa Kenya.
Kunazo za 4 bedrooms za kina Chris, kunazo zetu za 2 bedroom.
Kuna zote. Kuna zote. Na upande wa mikopo ya rehani ama mortgages tumewezesha familia kama 60,000
Wow.
kufikia sasa. Lakini vile nimesema ni kwamba nilisema ni kwamba hii kampuni yetu sasa inafanya kazi pia ya full service bank. Kwa hivyo tuko na vitengo tofauti sasa za kuwezesha wananchi na mabiashara.
Okay. So ziko mara tatu.
Ziko mara tatu.
Kuna ya construction ambayo hiyo inahusika na ujenzi.
Kuna ya construction, kuna benki, kuna ujenzi,
Okay, alafu kuna ya kutoa full service bank.
Full service bank, yes.
And the third one
Na ya third ni ya bima, insurance, bank assurance.
ni ya bima.
Bank assurance business.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes.
Amazing sana.
Yes.
Na umesema kutoka mwanze mumejenga 18,000 units na mikopo ambayo mmetoa so far
18,000 units, yes. Takriban 60,000 ya manyumba peke yake, lakini mikopo ya biashara ni mingi kuliko hivyo.
60,000 households ya manyumba. Wow.
Wow.
Amazing.
18,000?
Ehe.
Na kwa hiyo 18,000 sina hata moja. Makosha.
And this is all over the country.
All over the country.
Amazing.
Yes.
So kabla ya mtu kupata hizi huduma zenu, ni kuna vitu ambavyo mnaangalia ndo manake lazima kuna vigezo fulani. Chris amezungumza hapa akisema bwana CEO, tukitoka hapa leo kila mtu anapigwa bedroom zake.
Nyumba, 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 nyumba.
Je, kuna there are things ambazo mnaangalia before you consider either kujengea mtu nyumba au kumpatia mnatoa pia mortgage, eh?
Yeah, tuna mortgage, yeah. Tuna mortgage, malipo ya pole pole, yeah.
Kumpatia mortgage au pia kupata hizo full service banking services. Yes.
Yeah. Tukianzia sasa upande wa full service banking, tuko na vitengo kadhaa. Tuko na Tuko na vitengo vinavyohudumia wananchi wanabiashara wa biashara ndogo na zile za kati,
Zile SMEs.
SMEs.
Okay.
Tuko na pia wanabiashara, kitengo cha biashara kubwa ama ile tunaita commercial banking.
Okay.
Na pia tuko na huduma za Wakenya ambao wanaishi ughaibuni ama diaspora.
Ah, okay.
Tuko pia na huduma za mashirika ya kiserikali ama mashirika ya umma ama mashirika ya kibinafsi, mashirika ya kidini, ile tunaita institutional banking.
Yes.
Na tuna pia kitengo cha uwekezaji tunaita custody business. Lakini kwa hivyo kulingana na ile huduma ambayo mtu anataka, kuna zile mambo yanayohitajika. Kwa upande wa nyumba, kama tuseme mtu anataka kupata nyumba, tuko na mpango maalum sasa ambao tunawezesha watu pia kupata nyumba hizi za affordable housing. Na riba yake iko chini sana, ni asilimia 9.5, ama tuseme 9.5% yeah, on affordable housing.
Wow. Ah, amazing. Okay.
Kwa hivyo tuko na huduma kibao kwa wananchi wote, na kwa kila huduma ambayo inahitajika kuna yale mambo ambayo tunaangalia.
Okay.
Na tunahudumia watu binafsi, tunahudumia makampuni, tunahudumia mashirika na kila
Na hata wafanyi biashara wadogo wadogo.
hata wafanyi biashara wadogo wadogo.
Unajua kuna kuwa na misconception nyingi sana, bwana CEO, wakati ambapo tunazungumzia mambo ya housing. Watu wanafikiria ni ile housing ya
Affordable housing.
affordable housing ya kiserikali.
Yeah, hapana.
Yes. I think lazima tuweke wazi hapo ya kwamba hii ni tofauti kabisa, haina uhusiano na hii affordable.
Haina uhusiano na affordable. Tunawezesha Wakenya kununua hii nyumba ambazo zinajengwa na serikali, lakini tunawezesha watu hata kujenga nyumba zao kwa ploti zao, hata kununua nyumba ambazo zimejengwa na watu wengine.
Amazing.
Kwa hivyo sisi tuko open.
Okay.
Na tukisema hata wakati tunapatia mikopo kwa nafuu, si lazima nyumba ziwe zimejengwa na serikali. Inaweza kuwa ni nyumba ya mtu anajijengea mwenyewe kwa ploti yake, ama iwe ni nyumba ambayo imejengwa na kampuni yoyote. Sisi tuko tofauti. Sisi ni biashara ambayo inasaidia Wakenya.
Iwapo kuna mtu ambaye tayari ana kisehemu cha shamba, ploti yake, na angependa kujenga, vigezo ni vipi? Unaangazia nini labda huyu mtu ndo mumsaidie kujenga labda?
Tunaangalia ploti yake ama ploti yake iko wapi, tuseme location. Sana sana tunapenda kujenga manyumba ambayo yako near large towns, kwa sababu it's a lot easier hata sisi wenyewe ku administration wise. Alafu pia tunaangalia mambo ya mapato ya mtu, kwa sababu ukishajenga nyumba utakuwa ukilipa, na tunataka kuangalia na kujua kwamba mapato ya mtu inawemwezesha kupata nyumba. Lakini si lazima uwe ati uko tajiri kupata hii mkopo. Kama sasa kuna wananchi wa jua kali ambao tumewawezesha kupata nyumba na wanafanya tu kazi ya jua kali kama wananchi wa kawaida.
Kabisa.
Kwa hivyo si lazima,
Sio, unajua kuna misconception ya kwamba tunapozungumzia mambo ya kujenga au kumiliki nyumba, hiyo ni ya masonko peke yake, watu wenye pesa.
hapana, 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 hapana.
Hata wewe ukiwa jua kali bado you can still own a house.
Tuko na kikundi cha jua kali kinaitwa Gokamka, ambapo ni watu wa Kamkunji, huku, yani ni watu ambao wanafanya kazi ya normal welding, mambo kama hayo, na wamewezeshwa kununua manyumba.
Oh, okay.
Si lazima iwe ni tajiri. Na pia tuko na services ambazo, huduma ambazo mtu anaweza save kwetu, kuweka akiba ndio uweze kuweka deposit ya nyumba.
Ah.
Uweze kuweka deposit ya nyumba.
Okay.
Kwa hivyo I think watu wanafikiria sana sana ni hii mambo ni ya watu matajiri. Hapana, ni ya kila mtu.
Mlitransform vipi kutoka kwa watu ambao wanatoa mikopo kwa watu kumiliki nyumba to full time banking services? I mean, who does that?
Kampuni yetu imekuwa ikifanya hiyo kazi, lakini tukaona wale watu wanakuja kununua nyumba kwetu, Wako na mambo mengine ambayo wanafanya. Wengine wako na watoto wa shule, wako na biashara zao, wanataka kununua magari, wako na mahitaji mengine.
Si nyumba peke yake wanataka, very true. Yeah.
Tukaona ni vizuri tuanzishe huduma ambazo zinasaidia hivyo, na zimekuwa maarufu sana, hasa kwa wanabiashara, watu wa kibinafsi na Kenyans wale wako diaspora ama ng'ambo ama ughaibuni.
Okay.
Yeah.
Currently nafikiri Bwana CEO una interact sana na Wakenya wengi pale nje. Na the truth of the matter is we are in very tough financial times. Tuko katika wakati mgumu sana wa kifedha.
That is hiyo ni kweli.
Munawasaidia vipi at least hawa Wakenya ambao licha ya kwamba wanamiliki, I mean, licha ya kwamba wanapitia wakati mgumu, lakini bado wana angalau waende, angalau hii bado iendelee. Hata watakuja bank, labda mtu anataka mkopo, lakini pia bado kuna wale ambao ni small medium enterprises na wao, na pia hawa individuals angalau na wao pia, licha ya kwamba hali ni ngumu, lakini
Ni kweli, ni kweli kabisa.
lazima investment ifanyike, lazima maisha iendelee, sio?
Lazima maisha iendelee. Na kabisa. Kwa hiyo yeah, tunasaidia Wakenya sana kwa sana. Tuanze kwanza watu wa biashara ndogo ndogo ama za kati ama kubwa. Kuwezesha watu kupata pesa za kufanya kazi, za kufanya biashara, ile tunaitwa working capital. Tunawezesha watu pia kupata pesa za kufanya kama tuseme tenda za kampuni za umma, tuseme performance bonds, advance payment guarantees, bid bonds, vitu kama hizo, LPO financing, hata wale wanaweza ku import vitu ama ku export vitu ng'ambo, na pia tunawapa mawaidha, na pia tunahimiza watu pia wakati huu mgumu ni vizuri pia either kuwekeza mtu akiweza ama hata kuweka akiba kidogo, kwa sababu huwezi jua lile ambalo litafanyika kesho.
Ah, nice. LPO financing. Okay. Ah, nice.
Na hata wananchi wenyewe wananchi pia tuko na mikopo midogo midogo tunawezesha pia kufanya projects zao, na pia hata kwa makampuni tunawezesha makampuni pia kufanya miradi ya kufanyia biashara. Tuseme tuko open, sisi ni marafiki wa wananchi. Yeah, unajua hii benki yetu ilibuniwa ni yetu, ni ya Wakenya. Tuko na wanahisa 27,000 na hawa ni Wakenya wa kawaida.
Wow.
Ni banki yetu ilibuniwa kwa sababu yetu wa Kenya, na tunajua hivyo, na tunajua kwamba lazima tuweke kipao mbele wa Kenya wakati ukiwa mgumu ama wakati ukiwa mzuri, lazima tuwasupport wa Kenya. Tunafanya hivyo na tumekuwa maarufu sana wakati huu wa shida. Hata wakati tulikuwa na hii shida ya COVID pia tulisaidia watu sana.
Hapo ilikuwa noma.
Ilikuwa ngumu.
Hey.
Tulisaidia watu sana ku make sure that watu wana survive.
Okay.
Na pia tunajua kwamba mtu akinunua nyumba kwetu, hapo ndio familia yako inaishi. Kwa hivyo mtu akipata shida tunatembea na yeye. Tunatembea na yeye kwa sababu hatutaki kufanya familia ziwe nje ama ziwe destitute.
Okay.
So we are very careful and we are aware of that.
Yeah.
Yeah.
Right. Na nafikiri sio, tulikuwa tunaongea na Chris hapa, na the truth of the matter is kila mtu anataka kumiliki nyumba. Everyone wants to own a house.
Everybody wants to own a home.
Everyone wants to own a home.
Ni ile njia tu.
Ile njia tu ndo inakuwa changamoto. Na unajua
Tafuta njia, kama utaiba, iba ujenge, kama shida ni njia.
sio kila mtu anataka kumiliki.
Na tumekuleta hapa kwa sababu tunataka utuoneshe njia ambayo ni sahihi.
Yeah.
Okay.
So hata sisi tunataka kumiliki nyumba,
Yes.
Nyumba.
sio? And labda payslip si nzuri sana. Tutasaidia.
Unajua ile investment ambayo mtu hufanya kwa maisha yake yote, investment ya maana kabisa na ile kubwa kabisa ni nyumba. Ni mahali unaishi. Kwa sababu mtu akiwa kwa hii uhai unaweza nunua gari mara kadhaa, lakini nyumba ni mahali familia yako inaishi.
Unanunua mara moja.
Kwa hivyo ni ya maana sana.
Very true.
Na watu wengi huishi maisha yao yote wakikodisha nyumba. Na kazi yetu kubwa ni kuwasaidia watu kupata makazi ama kupata makao yao wenyewe. Kila wakati ambapo tunapatiana funguo za nyumba kwa watu, unaangalia familia ina Ina raha.
Raha. Unajua hiyo utarithi generations and generations and generations to come.
Wamefurahi sana, wanafurahi sana. Kwa hivyo njia, umesema njia ni gani?
Njia ni ipi?
Kuna njia kadhaa. Kwa kampuni yetu ya ujenzi tuko na viwanja ama plots ambazo zimeangaliwa ni salama, na tunawezesha watu kununua hizo plots kwa njia ya pole pole. Kwa wakitaka kujenga kwa hizo plots tunawawezesha kujenga. Wakitaka kujenga kwa viwanja vyao tunawawezesha kujenga. Wakitaka kununua nyumba tunawasaidia kununua. Na njia ni kuja tu kwa bank, tunaongea na wewe, tunakusaidia kutafuta hizo nyumba ziko wapi, kama ni hizi za bei nafuu ambazo zinajengwa, tunajua mahali ziko. Na pia tumepunguza riba. Tumepunguza riba. Hii 9.5% ninasema ambayo tunafanya tukishirikiana na KMRC ni kama nusu ya riba ambayo inatozwa mikopo ya aina zingine. Kwa hii mikopo sana sana riba iko juu. Kwa hivyo hii 9.5% ukinunua nyumba inakaribia sana rent.
Ah, okay. Ah, nice.
Inakaribia sana rent ambayo unalipa.
Okay.
Yeah. Tunaangalia tu mapato ya mtu, kama ni mapato ya regular kama salary ama ni mtu ambaye anapata mapato ya aina yoyote. Unakuja kwetu tunaiangalia na tunakupatia mawaidha ambayo unaweza either anza kusave kwa sababu ya deposit.
O, lazima kuna ka deposit utalipa kidogo.
Unajua kuna ukinunua nyumba, kuna ka commitment kidogo.
Commitment kidogo. Huwezi kuja tu ati kwa sababu kazi inaweza isha kesho.
Commitment kidogo, Kazi inaweza isha kesho. Na hata hiyo akiba utaweka, tuko na pia tunakulipa faida ya hiyo
Kweli. Oh.
Oh, amazing.
savings wakati una save.
Unajua kuna message hapa nimepokea kutoka kwa Dorothy, eh? Anaambia, "Morning Chris, niko na plot Nandi County, Mosoriot Center, but nimeshindwa kujenga. Anaweza nijengea then wachukue rent for some time, wakimaliza kuchukua pesa zao then niachiwe nyumba zangu. Inawezekana?" Huyu ni kama P2P.
Dorothy ataongea na watu wetu wako pale karibu, wako pale Eldoret.
It's possible though.
It is possible. Tunafanya hivyo.
So mnajenga nyumba alafu rent mnachukua alafu uende kawa ni Hivyo ndo alikuwa Hebu mu advice huyu.
Hapana. Wacha nieleze. Vile tunafanya ni hivi, tunajenga, tunasaidia mtu, tunapatia mtu mkopo wa kujenga nyumba.
Okay.
Nyumba yenyewe atajijengea mwenyewe. Kwa sababu pengine ako na fundi wake ama contractor. Alafu tunaangalia income yake yote, mapato yake yote.
Okay.
Kama ako na mapato sasa ama ako na mapato, the expected income. Tunaangalia mapato yake yote na tuna hesabu ambayo tunafanya ambayo inatuwezesha kujua ama kumpatia mawaidha ambayo vile ataweza kujenga hiyo nyumba. Alafu tuna monitor obviously construction vile anaendelea kujenga. Lakini tumewezesha watu wengi sana kujenga manyumba za kukodisha. Lakini tunaangalia income yote, si lazima ile income ya kuchukua rent. Alafu sisi hatuchukui rent sisi wenyewe. Mteja mwenyewe ndiye anachukua rent,
Alafu anawalipa nyinyi.
Alafu
Alafu anatulipa sisi.
Huyu Dorothy tutamsaidia ama azungumze na nani labda?
Azungumze na aende tu kwa branch yetu iko Eldoret.
Eldoret.
Eldoret na ataongea HFC Eldoret.
HFC Bank.
Kuna branch yetu kwa.
Dorothy, na ukifika sema umetumwa na CEO. Ulimsikia Radio Maisha na usema nimetumwa na CEO, Group CEO, watakutreat vizuri, kazi itakuwa sawa.
Mimi naitwa Kibaara.
All the best, my dear.
Patiwa kikombe ya chai. Alafu waongee.
Wakupatie kahawa. CEO amelipia.
Wakupatie kahawa. Mudiscuss biashara.
Alipia,
Asante.
Okay.
Kweli.
So kando na kulikuwa na huo mpango ambao umesema na hii deposit inategemea na costing ya nyumba, right?
Inategemea costing ya nyumba. Na sana sana huwa kama 10% hivi.
Okay. Oh, 10%.
In fact kwa nyumba za bei nafuu ambazo zinajengwa kwa hivi sasa na serikali, deposit huwa ni 10%.
Oh, okay.
Amazing.
Deposit ilikuwa ni about 10%.
So natoa deposit yako ya 10%, alafu kuna ile si, of course, ile rent ambayo unalipa kila mwisho wa mwezi. Je, inakuwaga juu kidogo au iko chini kidogo? Maana umesema inakaribiana na rent.
Ile pesa utakuwa ukilipa inakaribia rent, lakini iko juu kidogo.
Ah, iko juu kidogo.
Inakaribia lakini iko juu kidogo.
Kwa sababu ya ile ya hiyo rate ya ulipaji.
Yeah, kwa sababu ya rate ya ulipaji.
Yeah.
Lakini hii rate ya ulipaji kwa nyumba za nafuu Hiyo ni ya mpango maalum ambao tuko nayo tukishirikiana na KMRC.
Okay. Kuna kitu umegusia hapo na I think nakipenda sana. Tulikuwa na mgeni nafikiri last week on Thursday. Alikuwa abroad.
Okay.
Yes. So akawa anatuma pesa nyumbani, anatuma pesa nyumbani akitazamia ya kwamba mama atamjengea nyumba. Oh, shoko na
Alipata nyumba?
Alipata picha.
Hakuna.
Alipata picha.
Nyumba hakuna, pesa imeliwa. Yeah.
Tunasaidia sana ama tunawawezesha wateja wetu ambao wako ughaibuni ama diaspora kununua nyumba hapa Kenya, kujenga nyumba hapa Kenya, ama hata kununua plot hapa Kenya, na tunawapa mkopo pia.
Okay.
Tunawapa mkopo pia ambayo inawezesha kufanya hiyo kazi. Na pia tuko na huduma za kutuma pesa ama what we call international money transfer. Na pia wakiweza kuwekeza hapa Kenya, tuseme wanataka kuwekeza kwa hati za ama bonds za serikali ama wanataka kuwekeza hapa kwa banki yetu yenyewe, tuko na huduma hizo pia. Na ni kote diaspora, kama ni Marekani ama ni Australia, wherever they are, tunawawezesha kufanya hivyo.
All over the world.
All over the world we enable people, diaspora people, to own properties in Kenya. Whether they want to build, whether they want to buy, we have been working with them. In fact, banki yetu iko maarufu sana kwa sababu watu wengi wako diaspora wanataka ku own something hapa Kenya.
Yes, very true.
Na sana sana wanapendelea properties. Na sisi tumejulikana sana kwa mambo ya properties na ile miradi yote tumefanya kwa hii miaka yote, hakuna mradi hata mmoja umefail.
Okay. Amazing.
Hakuna mradi hata, all those 18,000 houses, and we sell, kama sasa huu mwaka tutauza plots kama 3,000.
Do.
Tutauza plots kama 3,000 huu mwaka peke yake tutauza plots kama 3,000.
Oh, Wow.
Na hizo zote hauwezi sikia ati hiyo mtu amekoniwa pesa zake ama amepoteza, kwa sababu sisi tumekuwa hapa kutoka 1965 na tutakuwa hapa miaka ya ingine itakuja 100, 200, 300.
It's a whole entity.
Okay, so kando na kwamba ati unawasaidia kumiliki tayari nyumba ambazo zimeshajengwa au wenyewe kujenga, pia mnawasaidia kununua plot.
Yes, tunasaidia tunawaonyesha plot. In fact, ukienda kwa website yetu utaona plot nyingi sana ambazo hfgroup.co.ke.
Nisaidie jamani. Hapo mimi nataka kutumia jina yako vibaya. Bwana CEO.
hfgroup.co.ke. Ukiingia kwa website yetu utaona plot nyingi sana. Utaenda tu kwa properties, utaona plot nyingi sana.
HF.
hfgroup.co.ke. Utafute mahali kunasema properties, utaona properties zimeorodheshwa hapo,
Tatumia. Oh.
Nyingi sana.
ama viwanja, manyumba zimeorodheshwa hapo, na zote ni salama kununua.
Ziko na kibali, title deed yako, ukishalipa unapata na title deed yako.
Ziko na kibali, title deed yako yes, hakuna shida kabisa.
Tatumia jina lako vibaya, niruhusu ndugu yangu, kwa sababu nakujua. Do you know who I know?
Yeah. Najuana na CEO.
You know somebody.
The group CEO ameniambia nichukue hii.
Group CEO.
Who am I?
Nambari ya simu iko wazi aise, kwa dakika hizi ambazo zimesalia, manake hatuwezi kuuliza maswali yote, tukupatie nafasi wewe ndio uko pale nje. Kama kuna swali ambalo ungependa kumuuliza Group CEO wa HF Group ama ukipenda ni Housing Finance Group, yuko hapa ndani ya studio Mr. Robert Kibaara ataweza kujibu maswali yenu kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0719 012 700.
0719012700. Now, kabla hatujapokea simu, just to be clear, I do not need to have an account with you if I need to buy a property.
Hapana.
Ah, okay, yeah.
But is it advisable?
It's a good thing. Of course, it's advisable na banki yetu ni maarufu sana na watu wa biashara na watu binafsi.
It's a good thing, eh?
Lakini si lazima.
Okay.
Ah, okay.
I'm looking at mpaka pale kuna, you know, there's a calculator pale, mortgage calculator pale. Let me just, mimi napitia website pole pole.
Yes. Haya, ipitie Chris hapo, kama kuna kitu utaona worth asking tutauliza hii tu.
Hello.
Hello, good morning.
Hello.
Karibu sana.
Vipi vipi Chris?
Yes.
Huyu ni Amos, niko sehemu za Saboti. Nilikuwa nauliza, niko Trans Nzoia County.
Uko Trans Nzoia County, Mr. Amos.
Mimi natoka sehemu za Saboti. Najua Chris unaelewa haya maneno vizuri.
Naelewa sana, huko ni nyumbani ndugu yangu.
Sasa mi naona hiyo vitu yenye wamepitisha jana, mambo ya housing. Sasa mi mtu wa chini, kama wataanza kuongeza mambo ya sukari, mambo.
Okay.
Sasa we kabisa, okay, huyo ni wa nyumbani, tusamee. Tusamee. Huyo ni mtu wa nyumbani kidogo. I think alikuwa anataka kuleta tukubaliane kwamba HFC sio sio affordable housing.
Exactly. Ndio maana tumeanza hapo. Sio affordable.
Though wanaweza kusaidia na wamesaidia watu kumiliki zile nyumba za serikali.
Zile za serikali. Hii ni kampuni ya kibinafsi kabisa.
Hii ni kampuni ya kibinafsi, yes.
Ya kibinafsi, haina uhusiano kabisa na Kenya Kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Hello, good morning.
Morning.
Yes.
Ah.
Hebu punguza sauti ya redio yako tafadhali, ndugu yangu, ndo tuwasiliane, kwa sababu itakuwa vigumu kuwasiliana ikiwa hujapunguza sauti ya redio.
Ah, sawa, nasikiza.
Okay, sema.
Nimesikia chenye mmekuwa mkiongea na pia mimi niko na plot yangu sidi ya Mtomo Kitui.
Okay, Kitui.
Na shida pia imekuwa financial problem na kujenga.
Kujenga. Yes.
Okay.
Alright, haya, CEO yuko hapa. Huyu anasema kuna nilijua tu watu wengi watakaopiga wana maploti mahali. Tatizo ujenzi. Lakini sio ataeleza vipi we can go about that. Though alikuwa ashaeleza. Hello, good morning.
Hello Chris na nani huyo sijui.
Nazuli, shukran. Good morning.
Good morning to mimi naitwa Dennis Kwemboi kutoka maeneo la Mount Elgon.
Yes sir. Karibu.
Niko na plot hapo Kapsokwony.
Kabisa kuony.
Na nilipungukiwa na nataka kujenga, lakini sina hiyo finance vizuri, pesa haitoshi. Sijui kaa naweza uliza huyo jamaa kaa naweza.
Alright.
Wengi nimeshuhudia na hata messages ambazo napokea, wengi ni watu ambao wanamiliki, lakini unajua wanamiliki mashamba labda sio karibu na Nairobi, lakini ni kule nje mashambani. Hawa unaweza wasaidia vipi? Kwa sababu ni kana kwamba tumewaweka nje sana, na hao ndio wanatusikiza wengi na wanaomiliki mashamba.
Tunawezesha wananchi kujenga manyumba mahali ambapo wako, lakini kwa sababu ya administration, yani sisi wenyewe kuweza kufikia sehemu zile, sana sana tunafanya hiyo mpango kwa towns ambazo ni kubwa kidogo.
Okay.
Okay.
Kubwa kidogo, na pia mapato rent ya rent ya nyumba huwa iko juu kidogo kwa matowns, kama sasa tuseme matowns yale ambayo ni kubwa kidogo.
Towns, Mombasa, Nairobi, Eldoret.
Kwa sababu sisi ni kampuni ya kibinafsi, tunataka pia tukiwezesha mtu kujenga nyumba, pia aweze kutulipa, pia aweze kulipa kwa sababu pesa ambazo tuko na isiwe mzigo.
Isiwe mzigo.
Ae, kweli. Ama tuje kuanza hapo kusumbuana, tuchukue nyumba, si ndio?
Na tumeangalia kwa utafiti wetu kwamba mapato ya nyumba yako juu kidogo kwa pale kuna towns, kama sasa tuseme towns zile kubwa kidogo Kenya. Kwa hivyo sana sana tunafanya hiyo miradi huko. Na pia nataka kusema pia kwa sababu hizi pesa ambazo tunatoa mkopo, pia tunatarajia zitalipwa. Hii huwa tunapenda mtu awe ako pia na income ambayo itasaidia kulipa. Ambayo itasaidia kulipa, kwa sababu nataka kusema mambo yalivyo. Tuna huo mpango ambapo tunawezesha watu kujenga, lakini mtu awe na income kiasi ambayo inaweza kusaidia pia kulipa. Kwa sababu ukiwa na mteja unaweza kosa mwezi mmoja, unaweza kosa mteja.
Okay.
Sasa ukiwa na income itasaidia kulipa, ndio usikose kulipa loan yako hiyo mwezi. Sasa hivyo ndivyo tunafanya.
Okay. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Natasha, she's listening from the USA.
Oh, good.
Anasema tafadhali Zuri, ask the CEO if they have any plans of opening a physical office in the diaspora, specifically USA.
Tuko na agents all over USA ambao huwa tunaongea nao. Kufungua banki USA, lazima tupate approvals kwa serikali ya Marekani na si rahisi, na si rahisi.
Ya Joe Biden. Ama itakuwa ni Trump ama Kamala Harris.
Na hiyo ni process, lakini tuko na representatives wetu huko. Tuko pia Wanaweza kuwasiliana nasi pia kupitia kwa through our website ama kupiga simu kwetu. Tuko na relationship managers wa diaspora banking. Akiwasiliana nasi hata tukiwa hapa Kenya, tutaweza kumhudumia akiwa huko.
Alright.
Yeah.
Okay, so sio munapatikana wapi na wapi na wapi? Because we need to know. Na ikiwa hatuwezi kuja physically, kuna nambari ya simu labda we can call you guys, alafu ndo tuweze kusaidika kwa haya maswali, because I know kuna wengi ambao wanasikiza kimya kimya, hawezi kuja kupiga simu on air, lakini they can probably come, ama wanaweza kupiga simu wasaidike.
Yeah. Ukienda kwa website yetu hfgroup.co.ke utapata nambari za simu ambazo zimeorodheshwa hapo. Utapata list ya branches mahali tuko kwa towns zote ama na city zote ambazo ziko Kenya ambazo ni zile kubwa. Na tuko pia hapa Nairobi, tunapatikana Rehani House. Na tuko na branches 14 Nairobi. Kwa hivyo ukienda kwa website yetu hfgroup.co.ke utapata branch zetu zimeorodheshwa na pia nambari za simu zetu. Tuko na email, tunaweza fanya hata chat kwa website na watu wetu watakuwa tayari.
Amazing. Me, I'm just going through the properties ambazo zipo ni kibao.
Ni kibao.
Utamaliza leo. Hautamaliza leo. Kuna property pale inaitwa Villa Kazi iko pale Machakos. Anaiangalia.
Waiangalia.
Na nataka nizungumze na bwana CEO tukimaliza.
Lakini ulipe Chris.
Na ni nzuri sana hiyo Villa Kazi.
Ni nzuri. It's 3.25 million Kenya shillings.
How many bedroom?
It
Bedrooms?
is 4 bedrooms. Can you imagine?
Ai!
Tumejenga
Hiyo si inawezekana.
Only for 3.5 0.25 na ni on compound.
actually, hiyo ni kiwanja, hiyo ni kiwanja.
Eh?
Oh.
Hiyo ni kiwanja. Iko hapa tu karibu hapa Thika Road, hapa
Hii ni
Hapa tu.
Mombasa Road.
Hapa Mombasa Road tu.
Iko hapa Mombasa Road.
So ni kiwanja alafu wewe unajijengea, sio?
Plot kiwanja alafu unajijengea ama tunakupa mkopo unajijengea, unalipa pole pole.
Make me understand.
Kununua
Okay, but this is a controlled area.
hii ni control area, kuna sewer line, kuna mabarabara, kuna security fence, kuna pia maji, stima.
It's a gated community.
Tumejenga hata nyumba za kuangalia vile nyumba zitakuwa ama show houses, na mabarabara zinaendelea kujengwa kwa sasa. Yani itakuwa estate ya kifahari.
So the plot is around 2.7 million, eh? 75 million, eh?
Sijui imeandikwa pesa ngapi. Hizo plot ni nyingi sana, sijazishika zote na kwa kichwa.
Na kujenga inaweza gharimu kama ngapi hapo?
Kujenga inagharimu kama milioni 6.
Okay, na nyinyi mnaweza nisaidia.
Kwa hiyo na sisi tunaweza kukupa mkopo wa kununua ploti na kujenga pia.
Nice.
Tuongee.
Nice.
Wewe soma habari, wacha sisi tuende tumiliki manyumba hapa.
Ngoja kwanza kabla CEO hajachomoka studioni, your last words na advice kwa Mkenya, mbona wachague nyinyi wakati ambapo anataka kununua nyumba, wakati anataka kununua ploti, wakati anataka msaada wa kifedha?
Okay.
Why HF Group?
Asante sana. Sasa kwanza nataka kuongea na wanahisa wetu. Tuko na rights issue ambayo inakuja. Kampuni yetu zote tatu na hata group yenyewe imekuwa ikipata faida na inaongezeka kwa kila mwaka, na tunawahimiza wanahisa wetu na wale ambao wangependa kujiunga nasi wawe wanahisa. Tuko na rights issue ambayo inakuja na tunawahimiza washirikiane nasi. Kwa wale watu wangependa kukua wateja wetu, tunawakaribisha.
Okay.
Sisi ni marafiki wa Wakenya. Tuko na huduma za kibinafsi na za watu wa biashara na watu ambao wako ng'ambo, na tumekuwa maarufu sana kwa sababu huduma zetu tunazipeana kwa njia ya uadilifu. Na nataka kukurudia mara ya mwisho kwanza kwamba sisi ni marafiki wa Kenya na tulibuniwa hiyo miaka ya zamani kusaidia Wakenya na tunajua hivyo.
Kenya.
Rosie kutoka Taita Taveta anauliza, muko na branch Taita Taveta?
Hatuna branch Taita Taveta, hatuna branch Taita Taveta.
Huko ni Voi kule.
So labda aende Mombasa
Sasa huyo Mombasa.
Mombasa ndio karibu, lakini tutakuwa na branch Taita Taveta hivi karibuni, hivi karibuni.
ama aje Nairobi.
Lakini simu ipo, sio? Wanaweza piga simu wasaidike.
Simu ipo, simu ipo.
Ama ingie kwa website.
Rosie, ingia kwa website www.hf group .co.ke.
Ingia kwa website HF Group hfgroup.co.ke.
hfgroup.co.ke.
Atapata namba za simu zimeorodheshwa na branches zote, na hata anaweza fanya chat kwa hiyo.
Nimeona you can chat hapo kwa group.
Ah, CEO, thank you so much for coming through.
Anaweza chat, yes. Asante sana, thank you so much.
This is a very nice conversation. We need to be having such conversation mara kwa mara.
Kabisa.
Mimi by the way, ikifika mambo ya ku-own property, wenyewe wanasemaje, you get an Sumalizie Chris.
You get what? Wewe uko na property?
Ai! Mr. Robert Kibaara ambaye ndo HF Group CEO, thank you so much for coming through.
Nimeshukuru sana kwa mwaliko wenu.
Asante sana kwa kuweza kutuelimisha na all the best.
Asante.
Mkenya kawaida, enda kwa website hfgroup.co.ke na wewe pia unaweza kuwa mmiliki.
Twende bana, tumiliki bana hapa.
Twende, twende bwana.
Kuna manyumba hapa, kuna mashamba.
Twende.
Mimi nishabook.
Tunangoja nini? Kina Kabilingi wanangoja kuachiwa kitu bwana.
Twende hapa, mimi tayari nishaona properties mbili nahitaji.
Amazing sana.